Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Mungu yuko hapa katika siku ya leo. Mungu yuko hapa siku hii ya leo. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu kwa uwepo wako. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa uwepo wako. Ninaomba mbingu ziachilie malaika mahali hapa. Let the angels be deployed in this place right now. Angels, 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 angels who have been sent to bring answers to our lives. Let them be deployed in this place right now. Malaika waliotumwa kuleta majibu ya maswali kwa ajili ya aliyekuja katika ibada hii ya leo, waachiliwe mahali hapa, waachiliwe mahali hapa, waachiliwe mahali hapa, waachiliwe mahali hapa, kama Yakobo alivyosema, mahali hapa panatisha kama nini. Waachiliwe mahali hapa ili uwepo wako Mungu uweze kudhihirika wazi wazi. Kila aliyeko mahali hapa akuhisi Bwana, kila aliyeko mahali hapa akuhisi, kila aliyeko mahali hapa akuhisi, kila aliyeko mahali hapa akuhisi. Mapepo yaliyoko hapa yauhisi moto wako, magonjwa yaliyoko hapa yauhisi moto wako, na yaanze kuchomeka yenyewe, maana wewe ni moto ulao. Rebakatarababaseke, rebakatarabaseke. Bwana umeahidi, leo ni siku ya kututembelea, leo ni siku ya kututembelea, leo ni siku ya kukutana na watu wako. Bwana ukayatende, Bwana ukajifunue, usipite hata moja, usipite hata moja, usipite hata moja, usipite hata moja. Tunakungoja Bwana, tunakungoja Bwana, tunazingoja ahadi zako, tunangoja kutimizwa kwa ahadi zako, tunangoja kutimizwa kwa ahadi zako. Oh Jesus, oh Jesus, oh my God, oh my God, oh my God, oh Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh yes, oh yes, oh yes. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Leo ni siku ya kutembelewa, leo ni siku ya kutembelewa. Yawe ni maombi yako ya kwamba Bwana asikupite. Kuna kitu cha pekee nataka niwaambie, Mungu ameahidi kukutana na watu katika ibada hii. Mungu ameahidi kukutana na mambo ambayo mengine yamekuwa ni sugu kwenye maisha yako. Ameahidi kukutana na wewe, ameahidi kukutana na wewe. Nataka nikuandae, fungua moyo wako, weka fahamu zako, Pagumu. Sitaki kukuchezea, sitaki kuchezea maisha yako. Nataka nikuahidi. Bwana ameahidi, Bwana ameahidi, Bwana ameahidi kukutana na maisha yako. Kuna mambo fulani yamekuwa sugu kwenye maisha yako. Kuna mambo yamekuliza miaka mingi, umelia kwa sababu yake, yamekutoa machozi kwa sababu ya hayo mambo miaka mingi, miaka mingi. Mungu ameahidi kukutana na mtu kama huyo siku ya leo. Ameahidi kukutana na wewe siku ya leo. Analo jibu, analo jibu, anayo majibu, anayo majibu. Yeye ni mtimiza ahadi, yeye ni mtimiza ahadi, yeye ni mtimiza ahadi. Timiza ahadi, anatimiza ahadi. Mungu mwaminifu, habadiliki kamwe. Yeye anatimiza, mtimiza ahadi, anatimiza ahadi. Mungu mwaminifu, habadiliki kamwe. Yeye anatimiza. Ninaongea na watu hapa, ninaongea na watu hapa. I was not the preacher today. I was not in the schedule. Sikuwa kwenye ratiba ya kuhubiri. Niko hapa kwa sababu a very specific reason kwa nini nimehubiri leo. Kuna mtu umekuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya jambo fulani miaka mingi, umeliombea miaka mingi, majibu yako, majibu yako. Bwana anataka kukutana na mtu kama huyo. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ukitumia sawasawa ibada ya leo, hautatoka kama ulivyokuja. Bwana ameandaa package kwa ajili ya maisha yako. Ameandaa package kwa ajili ya maisha yako. Na tayari yuko kazini. Tayari yuko kazini. Tayari yuko kazini. Nguvu zake ziko kazini. Nguvu zake ziko kazini. Nguvu zake ziko kazini. Mungu hawezi kukuleta hapa kukupotezea wakati. Hajakuleta hapa kukupotezea wakati. Amekuleta kwa sababu analo jambo ambalo anataka kukutendea. Anataka kukutana na wewe katika eneo ambalo umekuwa ukimhitaji. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 28 wa 27. Na Nitamalizia nao. Hakuna kama wewe, wewe ni Mungu, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme na kuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe. Ukiacha yale mazoea kwamba tumezoea kuja Jumapili, tumezoea kuja Jumapili, ukiachana na hayo mazoea, there's something very powerful. Wewe ni mfalme na kuabudu Bwana, wewe ni Mungu, kuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme na kuabudu Bwana, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi Roho Mtakatifu niongoze. Alipoinuka wewe nakuabudu wewe, umeketi Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Umeketi palipoinuka. Isaya 43 mstari wa 18 mpaka wa 20. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Ujumbe wetu, Bwana anasema na wewe siku ya leo ya kwamba nitatenda neno jipya. Ndio ujumbe wetu wa leo, nitatenda neno jipya. Mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Maana litakapotokea, afya yako itakapokuwa imetembelewa, Bwana atakapokuwa ametenda neno jipya kwenye afya yako, kuna ishara utaziona tu, na wewe utajua ya kwamba amenitembelea kwenye afya. Akitenda neno jipya kwenye huduma yako, utajua tu ya kwamba Bwana amenitembelea. Maana utafika wakati utasimama, utashika microphone, alafu Roho Mtakatifu atakuwa nyuma yako, utaanza kuona vitu vinaanza kutokea. Hiyo ni ishara ya kukujulisha ameshatenda neno jipya.
Ameshatenda neno jipya, hamtalijua sasa. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani, mahali ambapo mvua hainyeshi. Bwana atafanya mito itatokea, lakini jangwani, nyikani ambako hakuna barabara, hakuna njia, anasema ghafla atafanya njia, atafanya njia. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, uwe na imani na haya maneno, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Kama wanadamu hamtalitambua litakalolitenda, kama wanadamu hamtasikia, hamtaweza kuhisi ambacho Mungu anakifanya. Mstari wa 20 anasema, wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule, teule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wasitangaze sifa zangu. Mungu anastahili kuheshimiwa, anahitaji kuheshimiwa, na heshima ya Mungu hutokana na yale aliyoyatenda na anayoyatenda na atakayoyatenda katika maisha yetu.
Amen.
Tunapoyatafakari aliyoyatenda, Muumba wa miisho ya dunia, the creator of the ends of the earth, macho yetu yakitazama juu yanafika mahali yanaona blue tu, tunafikiria hapa ndio mwisho, lakini kumbe there is beyond that blue, kuna zaidi ya pale. Yote hayo tukiyatafakari, tunakuta ni huyu Mungu tunayemwamini ndiye aliyeyafanya, na tukiyatafakari hayo tunapata sababu ya kusema wewe Mungu unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili kuaminiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Ni nani angeweza kutenda hayo yote? Ni nani angeweza kutengeneza nguzo zinazoshikilia mawingu kule juu na vitu vinavyoshikilia nyota na sayari kule juu, kama sio mkono wa Mungu peke yake? Ukiyatafakari hayo yote, you find a reason to give all the praises and all the glory to the King of Kings and the Lord of Lords, kwa kuwa hakuna mwanadamu yeyote ambaye amewahi kufanya kitu cha namna hiyo. Tunafanya uvumbuzi, lakini tunatumia kile ambacho Mungu alikifanya tayari. Haya ni maneno yalisemwa kwa wana wa Israeli na nabii Isaya wakiwa utumwani Babeli, wakiwa utumwani Babeli, mahali ambapo sio mahali pao, mahali ambapo hawakuwa na identity na Mungu, hawakuwa na utambulisho na Mungu, hakukuwa na madhabahu ya Mungu. Wamechukuliwa kwa sababu ya makosa yao, wakachukuliwa utumwani. Wakiwa kule, miaka ikazidi kwenda, miaka ikazidi kwenda, miaka ikazidi kwenda, siku zikazidi kusogea. Wako katika hali ya mateso, wako katika hali ya kutumikishwa, wako katika hali ya kuishiwa matumaini. Walikuwa wamezoea.
Vipofu wanafunguliwa, wafu wanafufuliwa. Walikuwa wamezoea, maana ni taifa teule takatifu. Ni kama vile mtu ambaye amekutana na Yesu, ukifika mahali ukaanza kuishi nje na hiyo presence, ukianza kuishi nje na hiyo presence, jinsi ambavyo inakuwa mbaya, unavyojisikia vibaya, wakawa katika hali hiyo. Isaya, zile sura za mwanzoni, kitabu cha Isaya kimegawanywa sehemu tatu, lakini of course kina sehemu kuu mbili. In terms of messages kimegawanywa sehemu tatu, lakini kwa habari ya mgongo kiko sehemu mbili. Kuna sura ya kwanza mpaka ya 39, sawa sawa na vile vitabu vya Agano la Kale viko 39. Kitabu cha Isaya kimegawanywa sehemu mbili, sura ya kwanza mpaka ya 39 ni ujumbe maalum wa kabla hawajachukuliwa mateka. Taifa la Israeli halijachukuliwa mateka. Kuanzia sura ya 40 mpaka ya mwisho, vitabu 27 wakiwa uhamishoni. Unaweza kwenda kufuatilia hata wewe utaona hayo. Kuanzia sura ya 40, kuanzia sura ya 40, Nabii Isaya na yeye akiwa amechukuliwa huko huko utumwani. Tunamwamini Mungu anayeona. Mungu anaona pale ulipo. Mungu anaona mahangaiko ulio nayo. Mungu anaona changamoto unazozipitia. Mungu anaona jinsi unavyo struggle, unavyopambana kushinda dhambi. Anaona. Anaona jinsi ambavyo wakati mwingine umeanguka. Anajua na anaelewa. Anaelewa unapita wapi, anaona. Anaona uko wapi, anakuona. Anaona jinsi unavyoteseka katika eneo la afya, anaona. Kama vile alivyowaona wana wa Israeli wakiwa kule Babeli, miaka imeshapita, akawaona. Mungu anaona. Mungu anajua hali yako. Mungu anaona. Kuna watu mko hapa mmefika mahali mnasema hivi kweli na mimi Mungu ananiona? Yuko mtu hapa anasema hivyo, alishafika mahali anajisemea hivyo, hivi kweli na mimi Mungu ananiona? Unasema kweli na mimi Mungu ananiona. Yako mambo yamekubana, yako maumivu makali yamekubana mpaka umeomba Mungu wakati mwingine ukafika mahali ukachoka, ukaishiwa nguvu za kuomba, ukaendelea tu kawaida. Kuna kitu umekisubiria kwa miaka mpaka ukafika mahali ukasema hivi kweli na mimi Mungu ananiona? Hivi kweli na mimi Mungu ananijua? Hivi kweli Mungu anaelewa? Nataka nikwambie Bwana amekuja na ujumbe kwako. Anaona, anaona, anaelewa unakopita, anaelewa unakopita. Ndiyo maana ukisoma kwenye hiyo hiyo sura ya 43 mistari ya kwanza, anawaambia hivi, mjapopita katika moto, mjapopita katika moto. Alijua kuna wakati wa kupita katika moto. Ndiyo maana achana na injili za uongo, achana na injili fake zinazokuambia ukimwamini Yesu hakuna, ni mteremko tu au hakuna shida. Ukisimama kwenye madhabahu hii, ukijiunganisha na madhabahu hii, hakuna shida itakuja kwenye maisha yako. Uongo mkubwa. Kwani kufarijiwa ili wakutoe upepo. Wanacheza na saikolojia yako. Injili ya kweli ni hii hapa. Soma hiyo sura ya 43 mistari ya kwanza. Japopita katika moto, kuna kupita katika moto, ndugu zangu. Inaweza ikawa ni kwenye ndoa, inaweza ikawa ni kwenye biashara, inaweza ikawa ni kwenye familia, inaweza ikawa ni kwenye taaluma yako, inaweza ikawa ni kwenye huduma. Kuna Nilipofika hapa ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, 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 hata sasa nakubaliana na wewe, ni kweli unapita kwenye moto, na moto una maumivu, moto unachoma kweli, unachoma kweli, moto unaunguza kweli. Ni kweli, siwezi nikakudanganya, uko kwenye moto. Oh, hata sasa ni kweli majaribu ni makali, ni makali, hayavumiliki. Oh, lakini Bwana ameandaa wakati utaimba wimbo huu. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Shetani amekuwa akikunong'oneza kwenye hili umekwisha, kwenye hili hautoboi. Amekuwa akikwambia hivyo. Nataka nikwambie huo ni uongo mkubwa. Bwana ana neno kwa ajili yako ya kwamba siku moja haya yote utajikuta yamekuwa historia. Utaanza kuyasimulia, utaanza kuyasimulia ya kwamba miaka miwili iliyopita nilipita mahali hapa, nilitembea kwenye makaa ya moto, lakini Bwana alinitokea, Bwana alinitokea, Bwana alinitokea. Kuna kupita kwenye moto, kuna kupita kwenye moto. Msalaba wa Yesu ndio nguvu yetu. Msalaba wa Yesu ndio tumaini letu. Alababasheke rikababasha. Msalaba wa Yesu, hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna kicheko, hapo ndipo kuna kupita katika moto, lakini hauteketei. Hapo ndipo kuna kugharikishwa, kuna kupita katika maji mengi, lakini haugharikishwi, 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 haugharikishwi. Mawimbi yajapojitutumua, Biblia inasema mawimbi yajapoinuka, yajapoinuka zaidi ya milima, yeye Bwana akiwa upande wako hayatakugharikisha, maana yeye yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Hakuna sababu ya kuishi katika hali ya kukata tamaa. Hakuna sababu ya kuishi, bado tumaini lipo. Mungu tunayemwamini anafanyaga tena, huwa anatenda tena, huwa anatenda tena. Tunayemwamini huwa anatenda tena, huwa anafanya tena, huwa anafanya tena, huwa anarudi tena, huwa anakuja tena, huwa anarudi tena kwa ajili yako, maana wewe ni wa thamani mno. Yeye huwa anatenda, anaelewa unakopita. Inawezekana umekuwa ukijiuliza, hivi Bwana atanitembelea tena? Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. Wako watu ambao kuna kipindi ambacho ulikuwa ukifumba tu macho namna hii, unasikia nywele zinasisimka, nguvu za Mungu zinashuka juu yako, unanena kwa lugha kwa masaa ya kutosha, ukipiga magoti unaomba kwa masaa ya kutosha, lakini leo umekaukiwa, leo umekaukiwa mpaka unajiuliza, hivi zitakuja kurejea hizo siku ambazo nilimuona Mungu kwa kiwango hiki? Nimekuja na ujumbe wa kukutia moyo na kukuambia anafanyaga tena, anatembelea tena, anaweza kukutembelea tena, anaweza kukutembelea tena. Pokea haya maneno.
Nyingi unaanguka, unaombewa, unaanguka tena. Umefika mahali unasema hivi, na mimi kweli, mimi kweli, will it come a time it will be about me? Unajiuliza, hivi na mimi nitafikaga mahali na mimi nitasimama? Nataka nikwambie, Bwana tunayemwamini, huyu Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kurejesha, ana uwezo wa kukupa nguvu na kukusimamisha tena. Mungu akusaidie. Ninapomalizia, naomba tusimame. Tusome hiyo Isaya 40 ambayo nilisema. Naomba tusimame. Isaya 40. Isaya 40 mstari wa 27 mpaka wa 31. Haleluya. Mungu yuko hapa kwa namna ya ajabu sana. Roho Mtakatifu yuko hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Wako malaika wako mahali hapa. Wako malaika mahali hapa.
Amen.
Wamekuja na majibu yako. Wamekuja na majibu ya maswali yako. Wamekuja na majibu. Utaniambia, Mungu aliyesema na mimi hawezi kunidanganya. Ndipo utakapotambua wako watumishi wa kweli. Ninachokueleza, kama utaamini, Mungu ameahidi kuna mambo atayafikisha mwisho. Anataka kukutana na wewe katika siku ya leo. Tatizo liko hapa. Usiendelee kubaki kwenye hili tatizo. Mbona unasema Yakobo? Weka jina lako pale kwenye Yakobo. Weka jina lako. Weka jina lako kwenye idara ya wanawake, kwenye idara ya vijana. Wewe ni kiongozi kwa wababa, wewe ni mtumishi. Weka jina lako pale. Mbona unasema fulani? Mbona unanena Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Umekuwa na haya maswali kama Gideoni alivyosema, malaika alipomtokea akamwambia Bwana yuko pamoja na wewe. Gideoni akasema, kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona tuko katika hali ya duni namna hii? Inawezekana na wewe umekuwa ukijiuliza hili swali. Mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele. Mungu anasema na wewe na kujibu sasa hayo maswali yako. Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mungu hajazimia, hajawahi na hatawahi kuzimia kwa ajili yako. Hazimii wala hachoki. Unasema Mungu tayari labda alishanichoka. Hajakuchoka, bado anakuhitaji. Akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29. Huwapa nguvu wazimiao. Ndicho ambacho Mungu anaenda kukifanya. Inawezekana umezimia katika huduma, umezimia katika eneo fulani la maisha yako. Mungu atakachokifanya, ninasema maneno yake, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Sema mimi hata elimu sina, mimi hata hela sina, sina hata ndugu anayenifahamu wizarani. Yuko Mungu kwa ajili yako. Hauhitaji mtu kule wizarani, yuko Mungu.
Uwe ni kijana, uwe nani, lakini usiishie hapo. Mstari wa 31 unasema hivi, bali wao wamngojeao Bwana, oh my God, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya.